Kwetu watu watambue. Siku hizi njo watu wako wanasema nini? Yaani dunia inakuwa na mchanganyiko. Siku hizi njo hautaelewa Mkristo na mpagani. Ukiwakuta njiani wote ni sawasawa, wake kwa waume ni sawasawa, hautatambulisha huyu ni mwanaume, hautajua kama huyu ni mwanamke. Karibu wote kama hawakuelekezee sura, utawaona wako mbele yako, utadhani ni bwana na bwana bwana bwana, lakini ukienda mbele yao unaenda kutana kuko mwanamke na mwanaume. Ha? Hii sasa dunia inakuwa ya mchanganyiko, na wengine hasa inakuwa maendeleo kizungu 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 ni kuzungurusha akili, lakini tusimame kwa zamu, kuwa utofauti wa mume na kuwa utofauti wa mke. Na sisi wamama tunadanganywa mara kwa mara, oh, 50% 50% ya mwanaume, 50% ya mwanamke. Wapi? Mlishaona mwanaume anaenda zala? Kama mwanaume anaenda ku maternity yake, siku ataenda ku maternity ndio tutajua kama tuko na 50%, 50%, mwanaume iko na 50% na mwanamke iko na 50%. Yenye Mungu aliandikaka haitabadilikaka hata dunia ifanye namna gani. Wafanye vyao, sisi wakwenda mbingu tusiwafate mwa ile. Tumulikie watoto wetu, tumulikie watu wote, tuwaonyeshe mwanga, tuwaonyeshe Yesu Kristo, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Na mwenye atakosa ufalme wa mbinguni itakuwa ole. Tuombe Mungu sana, kama hivi mwimbaji anaimba, wengine watakapoingia katika ufalme wako alisi, na mimi nisibaki hapa chini duniani, na mimi niingie pamoja na wao. Na mwingine akaimba, Wakristo watakapoingia mbinguni kusifu Mwokozi, na mimi nisifu pamoja na wao. Je, na wewe unahitaji hilo au roho yako imekwisha kuzimika, unasinzia? Hatuko wa ulimwengu, tuko wapitaji. Tuendelee tu kumulika, tushaurie watoto wetu, wasikie wasisikie, bora tu tulisema, tuwaonyeshe njia. Wandugu zetu, marafiki zetu, tuwaonyeshe njia. Hii ni muda wa kutangaza injili ya Yesu, sio muda wa kutazama mambo yaliyomo duniani. Yaliyomo duniani yalikuwepo tena tangu mbele. Yenye tuko tunaona leo si mapya, yalikuwepo tangu mbele na itaendelea kuwepo, lakini walio wa Mungu watabaki katika nuru na wataendelea kuwa chumvi ya ulimwengu huu. Lakini siku kanisa litaondoka, giza kubwa litaifunika ulimwengu huu. Mungu atubariki kwa neno hili ndogo. Amen.
Amina.
Amen.
Tunashukuru kwa ujumbe wa leo na Mungu asifiwe sana kabisa. Tuwe chumvi na nuru. Kila mmoja anajua thamani ya chumvi, na chumvi ikichanganyikiwa, ikiingiamo mchanga amo kalijiwe kamweupe kenyao kuona kanafanana chumvi, mtu akipekenya anasikia gesi jino inaendaka. Na sasa sisi Wakristo tuwe nuru, tuwe chumvi fasi yoyote, nyumbani, njiani, kwenye shope, hata popote pale tuonekane tuwe nuru. Lakini adui shetani ni mjanja kwa siku hizi, anafanya watu wakiwa kanisani tu ndio wanaonekana watu wazuri. Anatoka tu kanisani, unamshangaa ule mwenye alikuwa anaimba, ule mwenye alikuwa anaomba, ule mwenye alikuwa anahubiri, ule mwenye alikuwa anatabiri, ule mwenye alikuwa kiongozi, alikuwa shemasi, alikuwa hivi na hivi, huko anakuwa bandi, anakuwa mtu mwenye maneno, anakuwa mtu wa kupigana, mtu wa ugomvi, mtu wa mambo magumu ambayo anaileta. Lakini tuwe nuru na chumvi. Tukiwa nuru na chumvi, tutadumu katika upendo wa kupenda ndugu na marafiki na jirani. Watu wapendane na waishi katika hali ya upendo. Ajabu, siku hizi za mwisho watu wanaishi katika shirika moja, katika sosiete moja. Kwenye sosiete wanaonekana ama kazini wanaonekana kwa umoja, kutoka kazini.